Na idhaa ya Radio Maisha imepata sura mpya hii leo kwa kuhamia katika mfumo wa kidijitali ambapo matangazo yake sasa yataanza kupeperushwa kwa picha na sauti. Uzinduzi wa studio mpya za Radio Maisha umeongozwa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la The Standard Group, Marion Gathonga Mwangi, ukifanyika sambamba na siku ambayo Radio Maisha inaadhimisha miaka 14 tangu kuanzishwa kwake. Mwanahabari wetu Sam Amani na taarifa zaidi.
We are promising, and of course with the help of various departments, that we have to pump up our content because basically people cannot see us and hear us, and the only thing a presenter does ni kusema jina langu naitwa Ann Njogu, unasikiliza Star Arabika na ni saa 3 asubuhi. No, we have to pump up content, and I have all the confidence that all the departments in the company are going to support us.
Pia hiyo kupiga hiyo step ya sasa kwenda visual, unajua ni noma, ni step kubwa sana considering saa hii vile mambo TikTok nini, mambo imeenda visual sana. So na big up at Radio Maisha, endeleeni na kazi.
Now there will be viewers. They will be seeing what we are doing. We'll be engaging with them. We'll be sharing stories together, sharing content together, and we will make sure that whatever opportunities they have, we are going to share together in the success of Radio Maisha.
It has taken long, it has happened, and we're the first one to go on it. Audiovisual gives you the opportunity to personalize and to know who you're talking to. I'm really excited. Happy birthday to everyone in the studio. And to our listeners, you can now see our studio and the effort we are making to come closer and closer to you. So we look for support and we look forward to offering you the products that you really love.